Yep. Leo bwana tuangazie maisha halisi ya msanii wa filamu ambaye tunamuita Sonia. Unajua mimi Sonia nimezoea kumwangalia kwenye movie ambazo alizokuwa anazitengeneza Doko. Doko nahisi ndo alikuwa msanii wa kwanza ambaye alihusika kumtoa Baba Karobo. Alihusika kumtoa ambaye alihusika na kumtoa Doko. Nafikiri Doko ndio ambaye alihusika kumtoa Sonia na kuwa superstar, yani kuwa kwenye ulimwengu wa filamu Tanzania. Jamani, kwanza niwaambie kitu kimoja ni kwamba msanii anaenda kwa jina la Sonia sio msanii wa kawaida. Yaani tunapozungumzia wasanii wa kike sio msanii wa kawaida. Ni kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Na ndio maana mara nyingi sana tumekuwa tukimfuatilia, tukipambana, tunamwangalia yuko vipi, yukoje, na watu wengi wanakuwa hawaamini namna Sonia anavyokuwa akifanya majukumu yake ya kawaida. Kitu ambacho hujui, hebu yep, leo bwana tuangazie maisha halisi ya msanii wa filamu ambaye tunamuita Sonia. Unajua mimi Sonia nimezoea kumwangalia kwenye movie ambazo alizokuwa anazitengeneza Doko. Doko nahisi ndo alikuwa msanii wa kwanza ambaye alihusika kumtoa Baba Karobo. Alihusika kumtoa ambaye alihusika na kumtoa Doko. Nafikiri Doko ndio ambaye alihusika kumtoa Sonia na kuwa superstar, yani kuwa kwenye ulimwengu wa filamu Tanzania. Jamani, kwanza niwaambie kitu kimoja ni kwamba msanii anaenda kwa jina la Sonia sio msanii wa kawaida. Yaani tunapozungumzia wasanii wa kike sio msanii wa kawaida. Ni kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Na ndio maana mara nyingi sana tumekuwa tukimfuatilia, tukipambana, tunamwangalia yuko vipi, yukoje, na watu wengi wanakuwa hawaamini namna Sonia anavyokuwa akifanya majukumu yake ya kawaida. Kitu ambacho hujui, hebu yep, leo bwana tuangazie maisha halisi ya msanii wa filamu ambaye tunamuita Sonia. Unajua mimi Sonia nimezoea kumwangalia kwenye movie ambazo alizokuwa anazitengeneza Doko. Doko nahisi ndo alikuwa msanii wa kwanza ambaye alihusika kumtoa Baba Karobo. Alihusika kumtoa ambaye alihusika na kumtoa Doko. Nafikiri Doko ndio ambaye alihusika kumtoa Sonia na kuwa superstar, yani kuwa kwenye ulimwengu wa filamu Tanzania. Jamani, kwanza niwaambie kitu kimoja ni kwamba msanii anaenda kwa jina la Sonia sio msanii wa kawaida. Yaani tunapozungumzia wasanii wa kike sio msanii wa kawaida. Ni kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Na ndio maana mara nyingi sana tumekuwa tukimfuatilia, tukipambana, tunamwangalia yuko vipi, yukoje, Na watu wengi wanakuwa.